Utoe salamu kabisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Leo tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023. Leo hapa eneo hili hapa ustadhi hapa na timu yake hapa anaweka jiwe la msingi.
Eneo hili ni wapi hili eneo?
Eneo hapa tuko Kwematambwe. Tuko Kwematambwe, msikiti wa mkuu kwa mkuu, msikiti mkuu wa Ijumaa Kwematambwe, kijiji cha Msale, kata ya Hemtoye, tarafa ya Mlalo, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, Tanzania. Jengo hili mwaka jana wameweka fati hapa. Kwa hiyo wanaweka jiwe la msingi. Jengo hili jengo lao la wageni kutoka Kenya, wanaotoka sehemu mbalimbali. Jengo hili likiisha, wakija hapa wageni wanafikia hapa.
Hey.
Kwa hiyo ndio nyumba ya wageni.
Unaposema jengo la nyumba ya wageni inakuwa ya kulipia au maana nyumba ya wageni ufafanue.
Inapokuwa kama ya wakifu hakuna kulipia. Mgeni yote akija, nyumba yao ni ya wageni wa Kenya. Lakini akitokea mgeni yote wa kidini akija anafikia hapa. Hakuna kulipa kodi, na tunaomba kwa baraka zao. Kwa baraka zao Ustaz Twalibu hapa. Mtuombee Mungu, maana huku kijijini kuna hali ngumu. Akipatikana mfadhili atusaidie ili mwakani Mungu akipenda mnakuja mnaingia kwenye jengo lenu. Lakini kwa dua zenu utapata mfadhili kwa dua zenu.
Inshallah.
Cheki mkono.
Ose shemkongo. Mbona mshimta kitu?
Imekufa.
Juu ya. Yaani hapa tofali la msingi. Sasa tofali la jengo ni wenyewe wanaweka, ndio maana nawaambia kwamba walete, ina maana si ndio maana naambia waliwaambia waandae hapa, ina maana ka udongo kidogo wametee tofali pale ustadhi au ndio kuweka jiwe la msingi.
Kisha tukadimisha kutakuwa vipi hapo?
Na
Kutakuwa vipi?
jengo hili hapa, hiki ni chumba cha kulala na kile hapa. Hiki hapa. Chumba cha kulala, choo hicho hapo, choo kile na chumba cha kulala, kila chumba kina choo chake. Alafu hii hapa sitting room. Na hapa hii ni baraza.
Nini nyumba, ngoja, nyumba ya nini?
Hii ni nyumba ya wageni, tuseme nyumba yenu wageni kutoka Kenya.
Oh. Hey.
Kisha hapa sitting room mgeni haja ataenda wapi?
Hapo hapo sitting room.
Kuweka choo cha kwa mtu amelala sitting room. Na hapo kila chumba kina choo chake ndani.
Na cha ndani na cha nje.
Ataka kulala hapa atakwambia hapo sio haja.
Akilala hapo utafanya maarifa. Unajua vyo vya msikiti viko karibu hapo. Kwa maana kama sitting room tusiweke choo sitting room.
Kwa mtu atatoka enda huko ndo aje
Au utafanya utaratibu hapo kwa sababu vyo hivyo vyo hivi. Bwana fundi umesikia wewe? Sitting room kuwe kuna choo. Au sio bwana? Wewe ndio fundi. Kwa hiyo kwenye vyo hivyo utaunga kama unapunja kule, lakini aliyeko sitting room aingie chooni, sio aende msikitini kule.
aingie choo.
Na alafu ardhi ni hii ndogo, ina sehemu nyingine ya kuongezwa kule.
Ardhi yote unaona hiyo mgomba kule mpaka kule ni eneo la msikiti.
Anavutia nje choo, asipunje, anavuta.
Afadhali avute.
Anavuta nje. Ana hata hivyo hivyo hapa kuna sehemu ya kijiko kidogo kwa nje. Kuna sehemu ya jiko alafu ndio.
Bila shaka
Ha?
Bismillahirrahmanirrahim. Someni suratul Fatiha.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Arrahmanirrahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta
Allahu akbar. Kuna udongo juu unaweka hapo. Sogea, yaani toa sisogee.
Hapo nyewe fundi. Kaanze hapo.
Sasa jike membe hapo jike.
Jike hapa.
Hapo yuko hapa.
Mpe aweke.
Pale pembeni pale.
Sasa sogeza huko.
Pale pembeni pale.
Pale pembeni.
Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Fundi ni hivi ni hivi.
Kivyovyote.
Kila wageni kile asatidha Darwish Muhammad Ahmad.
Allahu Akbar.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، سبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده عبدا وأعز جندا
ونصر
Mwiko kabongo ubadiki yani. Mwiko kabongo sasa na mkongo ubadiki yani.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
نعم. حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wasallam. Risala yetu, ujumbe wetu ni kila mfadhili yoyote, hili ni jengo ambao liko kwenye msikiti, ni kusaidia wageni wa msikiti na kula yao kwa jambo lema hapa la Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini yoyote, basi wakurubishwa kujenga mahala kama hapa, thawabu zitakuwa tanufaisha wenyewe inshallah.
قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهام، وزال عنا جميع الهام، ببركة نور شافعنا، ببركة نور شافعنا، جود وفضل علينا، جود وفضل علينا، في جنة الخلد يدخلنا، في جنة الخلد يدخلنا، مع النبي المصطفى الأكرم، مع النبي المصطفى الأكرم، تمم الله مقاصدنا، قدم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهام، وزال عنا جميع الهام.
Asa hiyo. Asa ya Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni tarehe 16 mwezi huu wa 12 mwaka 2023, ni siku ya Jumamosi ambapo ni zafa hii mdogo mdogo katika kijiji cha Kwematambwe Lushoto mkoani Tanga kwa Al Ustaz Shafi, ambapo shughuli imeanza toka siku ya jana Ijumaa, ambapo kulikuwa na samai, mapokezi ya wageni ambao wametoka sehemu mbalimbali. Hivi sasa ni zafa hii miongoni mwa vyuo ambavyo vimekuja katika zafa hii hapa Kwematambwe Lushoto, ambapo sasa tunaelekea kwenye kituo cha mwenyewe Mwalimu Shafi. Ngoja tupate zafa kidogo.
Shiria wakabir yadaihim wakara salama alaihim la'allahum yarhamun. Allah. Hii ni madrasa ya Sheikh Swahib. Hiki ni chuo cha Sheikh Swahib, Sheikh wa wilaya ya Lushoto. Allah kimetangulia kwenye zafa. Allah unifaya uyuni uyuni waya jufuni jufuni waya kulaibi tasabar ala ladhi farakuni. Allah betaufi. Hiki ni chuo cha Sheikh Swahibu, zafa ikiongozwa hapa na tunaye Saidi Ahmadi bin Ali. Ila Allah unifa ya uyuni uyuni waya jufuni jufuni waya.
Mpenzi mtazamaji, Zafa hii ni chuo cha Shekhi wa wilaya ya Lushoto hii ambacho tuko nacho hapa.
Naam.
Ungejitambulisha tu uko wapi?
Mimi ni naitwa Muhammad Hussein Omar, jina langu hasa, na natoka mjini Lamu, kisiwani Lamu. Tumehudhuria katika maulid inayofanyika hapa Kimatambwe kila mwaka, na tumefurahi sana kwa harakati zinazoendelea za Kiislamu, na yaonesha wale waliotutangulia wanavyuoni wetu wamefanya kazi kubwa sana. Sehemu hii ni majabalini na milimani, lakini kuna athari mzuri sana za Kiislamu, na tuomba Waislamu wote watembee kwa ajili ya kutangaza dini ya Kiislamu katika ulimwengu mzima, na tuwahurumie wale wasiokuwa Waislamu pia, na wao pia waingie katika dini ya Kiislamu na waweze kufanikiwa katika ile maisha ya baada ya kifo. Maana sehemu ya kwanza kuweza kufanikiwa Muislamu ni kuwa na imani ya kumwamini Mungu mmoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila vitambulisho hivyo viwili, mwanadamu hawezi kufaulu katika maisha yake ya baada ya kifo. Kwa hivyo tumefurahi sana kuhudhuria pamoja na wanavyuoni wetu katika sehemu hii ya Lushoto, kijiji cha Kimatambwe. Shukran sana wa jazakumullah.